Bwana, naona kinyonge, sielewi huu unyonge umetoka wapi jamani?
Haya maumivu bado yanaendelea kututesa kiasi fulani, lakini tunashukuru Mungu tumefuzu, tumekofurahi. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumefuzu, tuko kwenye hatua ya makundi. Tujiangalie wapi tunakosea. Baadhi ya timu nzima sijui tuangalie uongozi, timu yote tuiangalie kuna mapungufu gani, kwa sababu ni mara ya pili. Mimi nalizungumza hili kwenye media, ni mara ya pili kwamba sisi tunashinda lakini hatuna furaha. Sasa watu wanatofautisha mara moja, wao tumetumwa, sijui wewe ni mshabiki wa Simba, lakini wote hapa nadhani mliona dakika 45 za mwanzoni mpaka lilipopatikana goli. Naona ndo furaha yetu kidogo imerudi. Yametubeba matokeo ya ugenini ndo yametubeba hayo matokeo. Lakini kiufupi kabisa sijui kuna tatizo gani, na hilo tatizo tulifahamu ni nini. Tukisema tunaambiwa tuvumilie kocha. Kocha mbona mechi na Wydad tulicheza vizuri kwenye hatua ya klabu bingwa? Mbona alipokea mechi zetu za ligi kuu msimu uliopita alicheza vizuri? Kuna tatizo gani? Sisi nataka tujue hapo kuna tatizo gani, ili mradi tuelewe kwamba timu yetu kuna kitu, kuna mapungufu fulani ambayo hata sisi washabiki yanatuweka wazi. Mnaelewa? Kocha alipokea timu ilicheza vizuri msimu uliopita. Kocha alienda kwenye klabu bingwa, ndani ya Mohamed wa tano tuliwashangaza Waarabu, umeona? Lakini sasa hivi timu imecheza mechi karibia 6. Hii leo ni ya 7, unaelewa? Mechi inacheza chini ya kiwango. Tunajiuliza nini? Tunakuwa nyuma ya mpinzani wetu. Tumeshatoka kule tumepata matokeo 2-2 ametubeba. Tunakuja home tena, tunaanza tunatanguliwa, tunabaki basi, mwisho wa siku tunarudi kwenye matokeo. Matokeo yanakuwa tunayapata kiudhaifu. Tukizungumza tunaambiwa oh, wewe sio mshabiki, wewe sio nini. Lakini kiukweli mashabiki sisi tunaumia. Kama mshabiki ana nafasi ya kuumia, basi sisi wengine kimpira tuambiwe tu hatujui. Lakini kama ni mpira upo chini chini chini, tofauti na timu kubwa ilivyo. Kama Simba ilivyopewa ukubwa, kama hiyo Simba ni timu kubwa sasa hivi, lakini leo inakuwa timu ni dhaifu.
Malengo ya Simba ni kufika nusu fainali. Sasa kwenu unaona mkienda? Kwa sababu wanasema malengo ya Simba ni kufika nusu fainali.
Ni kubadilika tu, tukibadilika tutafika fainali. Tukibadilika tutafika hiyo nusu fainali na tutafika mbali. Lakini tukikubaliana na ushauri wa mmoja watu wa washabiki. Lakini ukisema kwamba wao wenyewe wakaya walioni hili, hakuna ambaye alioni hili. Dakika 45 mpaka dakika 60 umeona tulivyokuwa. Kwa hiyo ndio hivyo, kiufupi tunacheza chini ya kiwango.
Sasa tuambie. Je, wewe unadhani kwa namna ambavyo mnaenda kwa vigogo, mnaenda kukutana nao, mnaenda kukutana na kina Mamelodi Sundowns, mnaenda kukutana na kina Al Ahly, vipi
Tunaweza tukageuka na malengo yetu, mawazo yetu akayapata kupitia hizi media, basi timu itageuka mbeleni na tutafanya vizuri kama watatusikiliza na sisi. Kama kuna tatizo walifanyie kazi, lakini kiukweli ndio upo hivyo. Kama tatizo wataliona kama lipo, watasema hakuna tatizo, waendelee kusema hakuna tatizo. Lakini kiukweli timu yetu ipo hivyo. Sasa timu kama ni kubwa icheze kiukubwa. Ukubwa unaocheza ni yule pale. Kama Power Diamond sijui imeadhibiwa kutokana na jina tu. Wangekuwa kwenye quality yao wakasema sisi tukaze, leo wangetuaibisha hapa hapa nyumbani. Mungu ametusaidia na tunashukuru kwa kutusaidia, lakini tuliangalie hili tatizo ni nini mpaka tunakaa roho juu. Simba yetu sio ya kukaa roho juu sisi.
Luis Jose Miquissone leo hakuwepo na tutegemee mechi zijazo huenda akawepo kwa sababu atakuwa yuko fiti. Pengine unaona leo kuna kitu angeongeza angekuwepo.
Hamna kuhusiana na wachezaji. Kwa wachezaji wote wa Simba naona performance yao iko juu sana, na mpaka hili naona pia ni mojawapo ya chachu linalomsumbua kocha, kwa sababu kila mchezaji yupo vizuri na kuna wachezaji mpaka unajiuliza kwa nini hawachezi. Umeona? Kwa hiyo sisi kuacha kucheza Luis Miquissone mimi naona sio tatizo kabisa.
Okay. Sasa tuambie yapi ambao unawaambia sasa uongozi, kwa sababu uongozi ushawaambia kwamba kocha wote mnamtupia lawama kocha.
Simtupira alama kocha.
Hapana, tunasema namna ambavyo wewe unatoa maoni yako, kwa sababu ni maoni na timu ni ya kwako.
Ndio.
Sasa wewe kama timu ni ya kwako, kipi ambacho unaenda kumwambia sasa kiongozi yule ambaye ndiye anasajili? Kwa sababu kuna dirisha lingine la usajili, kuna watu wa kurekebisha, wapi warekebishe na wapi wafanye vizuri muweze kusonga mbele.
Ili walione kwa wote, timu icheze kwa kitimu, isicheze kwa mchezaji mmoja mmoja. Yaani hata huyo kiongozi aone timu inacheza, icheze kwa mfumo wa timu, sio mchezaji mmoja mmoja. So leo Baleke, leo nani, sababu matokeo yanatokea na Onana amekuja amepata goli, lakini huyo huyo amekuja ameharibu karibia mipira yote mingi tu. Sasa utamlaumu Onana? Ni kwa sababu timu haichezi Kitimu. Yaani ile mpira unatoka kwa huyu unaingia kwa huyu, yani kama mfumo ndo bado haujakaa. Sasa labda kama ana mfumo wake tofauti na kocha, viongozi ili wanaliona kama ninavyoliona mimi. Mpira tunaocheza process unakuwa ni mdogo sana sana sana. Anayekataa, anayekubali ni hivyo. Mimi ni Simba na naipenda Simba na namshukuru Mwenyezi Mungu kufuzu hii hatua ya makundi. Kwa sababu leo pasingelalia hapa Tanzania, sijui tungejiweka wapi ndugu yangu.
Namuona Kapula Magole anataka kuchangia, naona kama vile unataka kusema kitu. Tuambie bwana, tuambie hicho unachotaka kusema kiko moyoni kimekubana hicho.
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kupiga hii hatua ya kuingia katika makundi. Na cha pili mshukuru Mwenyezi Mungu mchezo umeisha salama na umemalizika salama. Ila kikubwa zaidi ya sisi tunacheza mpira mgumu sana. Yaani mpira ambao tunaucheza ni mgumu sana, wa kuumiza vichwa sana. Yaani hatuchezi ile mpaka labda tuone tumepoteza. Baada ya tumeona tumepigwa goli moja. Kipindi cha pili tumerudi sasa tushaona kumbe hapa watu wako serious. Ndio tumecheza mpira wa kutaka matokeo sasa. Hatuchezi mpira wa kuhitaji matokeo mpaka tufungwe ndio tuanze kucheza mpira wa kuhitaji matokeo. Wakati tunatafuta sare, wameonyesha mpira mkubwa sana Simba Sport Club. Wachezaji wamecheza kwa kujituma, wakae kwenye position, wamekaa sehemu position na wametafuta kweli goli wamelipata. Ndio kicho hicho kilichotokea Ndola. Tumefungwa hivyo hivyo. Mpira wa Simba Sport ukaonekana. Ila na imani timu yangu itakaa vizuri. Kwa haya lawama hizi ambazo tunazipeleka, timu haichezi kitimu, hizi lawama zote zitafika na kila kitu kinafika. Kila tunachozungumza mashabiki itafika. Waache kucheza mpira mgumu, watafute kwanza wajue kabisa wanacheza mpira wa design gani. Kwa sababu wanacheza mpira wa kutumiza sana mashabiki. Unaona kila mshabiki anaanza kulopoka hivi vyake hivi na hivi, hapana. Yaani hawapendezewi na ule uchezaji wa timu jinsi inavyocheza. Inacheza mpira wa slow sana kusema kweli.
Simba pre-season mkao mnasema sasa bwana sisi ndio tunaenda kutoboa kila kitu. Leo tena haya tena.
Kawaida siku zote tunapoenda vitani huwezi kumwambia mtu naenda kufa. Unaingia na mikwara mingi sana. Kawaida.
Mikwara ilitumika sana.
Kawaida sana. Unaweza ukategemea hivi, ulichokitegemea kikaenda ndivyo sivyo. Hiyo ni vitu ambavyo vinatokea kwenye swala la soka.
Basi tunakushukuru.
Tuko pamoja.